Maboko.
Sijategemea jamani mimi.
Vipi tena Maboko? Shikamoo kwanza.
Jamani mila.
Eh?
La, hii nimepata.
Raha ya nini?
La mimi.
Eh.
La imenipitiliza.
Raha za Simba.
La imenipitiliza. La imenipitiliza. La imenipitiliza mimi.
Wakati unakuja leo mlitegemea mtashinda?
Mimi si niliongea. Niliongea.
Mlijua mtashinda ngapi leo?
Maongezi yangu niliongea mitatu. Lakini katika kuongea tatu imepitiliza mimi. Imepitiliza mimi la baba.
Mchezaji gani ambaye leo amekufurahisha sana leo?
Oh, kiatu mpaka kimekatika.
Vaa basi kiatu Maboko kwanza.
Kiatu changu kimekatika.
Ngoja tukusaidie.
Wala mimi. Anifurahisha goli.
Mnaongoza ligi, mnajua.
Anifurahisha goli la kwanza hawezi kanifurahisha.
Amekufurahisha zaidi.
Anifurahisha mama. Asi mwanangu.
Vipi kuhusiana na barua? Vipi kuhusiana na barua?
Ah.
Vipi kuhusiana na barua mama?
Mimi nasema kwanza kanifurahisha mwanangu.
Nani?
Yesu.
Awesi.
Kuanzisha ile goli kanifurahisha.
Walikuwa wanasema kwamba mnabebwa bebwa sana.
Mama mimi. Mimi sema nimebebwa kitu gani hapa? Jamani mmeona wenyewe waandishi wa habari. Mmeona kuna kitu gani kilichobebwa?
Vipi kuhusiana na Steven Desse Mukwala?
Mimi mwenyewe jamani. Jamani mimi mwenyewe nimefurahi. Sema nimefurahi. Maboko nimefurahi mimi.
Kwa furahi leo utaenda kufanya nini Maboko?
Mimi mwenzenu.
Kwa furahi utaenda kufanya nini Maboko?
Nimefurahi mimi.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Jamani mimi nilikuwa nasema naambiwa huko sijui watu hawafanyi lolote. Leo wenye nyumba. Wenye nyumba.
Sema Maboko, si ulisema upige tena Kesto Ligi? Leo mbona kama umepiga Kesto Ligi Maboko?
Jamani wenye nyumba.
Mwenye nyumba kafanyaje?
Naambia wenye nyumba jamani, angalieni wenye nyumba. La leo dunia wenye nyumba naomba mkae pembeni niongee kwanza mimi. Naomba wenye nyumba kae pembeni niongee mimi.
Mwenye nyumba sana anahusika vipi hapa Maboko?
KMC hao kae hapo.
Ah, KMC ndio mwenye nyumba.
Kae pembeni mimi niongee. Pangaji.
Kwa hiyo mmewafunga nyumbani kwao.
Panga. Jamani, Kesto Ligi huko nazo nimebana Kesto Ligi 26.
Ah, Maboko lakini si umesema umeacha wewe.
Kuhusu nini kama hii?
Alafu na uliniambia kabisa una swali wewe.
Mambo kama haya. Alafu kwani si swali unafikiri uone?
Haya Maboko, kila laheri.
Mimi kwani si swali? Lakini nasema nataka.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga kesho anacheza watani zako?
Sina hata shida nao.
Hauna shida nao?
Mimi na shabiki wa Simba wenzangu hapa Amidu, mashabiki wenzangu wa Simba waje hapa. Jamani, leo nala. Nala.
Wanasema kwamba kesho anawashusha mapema.
Ah, watajua wenyewe lakini mimi.
Haya Maboko, kila laheri. Bwana, habari yako brother?
Shwari fresh.
Kwema. Naona uko na dada hapa.
Kwema tu mambo. Ya, nipo na shabiki mwenzangu huyu.
Umekuja naye ama umemkuta hapa nje?
Nimemkuta hapa nikwambia walipiga kimoja, sisi tumepiga vinne.
Vinne.
Wasichukulie poa.
Dada mambo. Mzima. Unaitwa nani?
Sema wewe.
Saumu.
Swaumu. Umekuja kuangalia watani zako leo. Mbona muangalia brother?
Nimewasindikiza marafiki zangu.
Ah, leo imekuma kiasi gani Simba kushinda goli 4?
Si wenyewe kesho tutalipiza.
Ah, sasa tuzungumzie leo.
Mlifunga kimoja nyie, mlifunga kimoja. Sisi tumeongezea vinne.
Sasa si mmepata vibonde maji?
Kimoja kimoja. Vibonde gani? Nyie mlipiga kimoja kivingapi? Kimoja. Tumejua kuwanyoosha.
Hamna hao vibonde mmewashona.
Unataka kusema KMC ni vibonde?
Nyie mliwashona kimoja.
Vibonde.
Ya kweli hayo?
Maonea madogo.
Walipiga kimoja kama ni vibonde mwe mlishia kimoja.
Mbona sio tuliwabutua kimoja?
Kimoja, sisi tumepiga vinne. Kaka asante sana.
Eh?
Asante sana.
Tuzungumze kwanza, tuzungumze. Sasa tuzungumzie mechi ya leo jinsi ambavyo imeenda, KMC ambavyo wameanza mchezo lakini mpaka hatimaye kuchukua goli 4.
Yeah. Kimsingi KMC si timu ya kitoto, si timu nyepesi kama unavyoichukulia, lakini imekutana na timu nzuri, timu iliyojiandaa, akitoka mtiti ukiingia mtiti. Kwa hiyo wamekutana na timu ambayo kidogo imejiandaa. Simba kila mchezaji ukitoa huyu ukaingiza huyu, wote ni wale wale, moto kwa moto. Kwa hiyo KMC sio timu nyembamba kama wanavyosema, kwa sababu hata wao walivyoenda au mtani wangu huyu walifunga goli moja, 1-0 na ni dakika za jioni, lakini sisi tumeweza kuonyesha tangu dakika ya 15 mpaka dakika 90 ilikuwa ni moto. Kwa hiyo ilikuwa si timu ya kitoto kama walivyokuwa wanaichukulia wenyewe.
Unadhani ndani ya uwanja ni kitu gani ambacho kimewasaidia haswa kupata magoli 4 siku ya leo?
Simba ni performance ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu mchezaji wote kuanzia kwa golikipa mpaka midfield wote ni performance ilikuwa ni nzuri, teamwork, wameshirikiana, wameshikamana na Performance ability ya mchezaji mmoja mmoja imesaidia mchezo wetu leo kwa vile.
Tumeona leo coach Fadlu Davids amemtumia Ladack Chasambi kwa dakika 90 zote, alikuwa katika mechi zilizopita alikuwa hapati nafasi.
Yes.
Kwa namna ambavyo Ladack Chasambi amecheza, umemwonaje?
Chasambi ni mtoto, ni mchezaji mzuri, mzuri sana sana sana, na ni mali kwa sababu bado tunamwandaa na ni mchezaji ambaye bado umri wake uko chini, anahitaji nafasi. Sasa mechi kama hizi ambazo zipo nyumbani ni mechi ambazo tunajaribu kumpima, kumjua ni mchezaji wa namna gani, lakini kimsingi kiwango chake leo kilikuwa superb kabisa. Yes.
Kitu gani ambacho unategemea kwa Simba Sports Club sasa hivi mpo kileleni pointi 25 kamili?
Kimsingi mimi ninachokiamini kwa Simba, Simba ya leo, Simba yetu ni tunapoelekea ni pazuri zaidi. Tumetoka kwenye Simba ya kulialia, Simba ijayo ni Simba tam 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 sana. Tuko pazuri zaidi.
Vipi Saumu, utaondoka naye leo ama vipi kwa furaha?
Saumu leo sijui ataniacha salama, nategemea ataniachaje sasa. Tuko pamoja.
Saumu, labda tumuulize Saumu. Unaitwa nani vile?
Aponius.
Utaondoka na Aponius?
Aku.
Kwa nini?
Aka.
Aponius ana furaha leo unajua.
Taki mimi. Si wenyewe tunalipa.
Sasa mnalipa ya kesho ya kesho ya leo ya leo.
Tutaona tukutane uwanjani.
Kwa hutaki kabisa kuondoka na Aponius?
Yanga ifungwi.
Kwa upande wa Simba leo mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi?
Unanongwa dada. Unanongwa wewe.
Jana sio dogo.
Hamna hata mmoja. Tuangalie vizuri.
Tomorrow.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Utopolo tu, hamna chochote.
Kila leo.